Na mtaamua kulingana na kazi mtu amefanya ama ni kulingana na matusi mtu ametukanana? Si ile kazi mtu amefanya. So mi nawaambia viongozi wale wengine wote, nyinyi wacheni matusi, wacheni ukabila na chuki na kisirani. Hawa wananchi wanataka kujua watoto wao watasoma namna gani, kilimo yao itasonga mbele namna gani, watu watapata matibabu kwa njia gani, barabara zao zitatengenezwa kwa njia gani. Ni kweli ama si kweli? Hata akili hawana wale watu, ni bure bana. Nyinyi mnanielewa? Sasa niwaulize, kama wangekuwa na akili, si wangekuwa wametuambia ajenda yao ni gani? Si wangekuwa wametuambia mpango yao ni gani? Si wangekuwa wametuambia maono yao ni gani? Kwa hivyo akili, na watu wa Murang'a ndio wamesema, si ndio? La pili, nimeona ya kwamba pale tuko na workshops. Mwalimu amenionyesha ya kwamba pale iko workshops ambayo ni semi permanent, na ameniuliza ya kwamba hapa wanafunzi ni wengi, tunahitaji madarasa na workshops zaidi. Ni kweli? Kwa hivyo mwalimu, mimi nataka nikuambie unipatie akaunti yenu, nitawawekea milioni 20 muweze kupanua hii college yetu. Sikizeni bwana, tunaelewana? Si kila mtu apime na kazi yake? Yes. Na mimi nimetembea hapa Murang'a, sio siku mbili, sio mwaka moja, sio miaka 5. Mimi nimekuwa hapa mara nyingi. Hapa tumejenga kanisa pamoja na nyinyi, ni kweli ama si kweli? Nimekuja hapa harambee ya shule tukajenga pamoja na nyinyi, ni kweli ama si kweli? Nimekuja hapa mambo ya maji, nimekuja hapa mambo ya stima, nimekuja hapa mambo ya barabara, nimekuja hapa mambo ya TVET. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi ni mgeni kwenu, mimi ni mgeni kwenu kweli? Mimi ni mtu ya kuwa introduced hapa Murang'a? Watu wa Murang'a, mnasema tuendelee na kazi ama mnataka wale jamaa watuletee fitina na vitimbi? Mnasema tuendelee na kazi? Wale majamaa wanajaribu kushindana na sisi ni watu wa matusi mingi, kisirani mingi, hasira mingi, matusi mingi, lakini kazi hawajui.